Kusema kwa Kiingereza ni to say. To say. Ukitaka kusema nilisema kwa Kiingereza utasema I said. I said. Nilisema asante kwa Kiingereza I said thank you. I said thank you. Kujua kwa Kiingereza ni to know. To know. Ukitaka kusema nilijua kwa Kiingereza utasema I knew. I knew. Nilijua Kiingereza, I knew English. I knew English. Kwenda kwa Kiingereza ni to go. To go. Ukitaka kusema nilienda kwa Kiingereza utasema I went. I went. Nilienda sokoni kwa Kiingereza utasema I went to the market. I went to the market. Kutoa kwa Kiingereza ni to give. To give. Ukitaka kusema nilitoa, yani nilitoa kitu fulani, kwa Kiingereza utasema I gave. I gave. Kwa mfano, nilitoa ushauri kwa Kiingereza utasema I gave advice. I gave advice. Kufikiria kwa Kiingereza ni to think. To think. Ukitaka kusema nilifikiria, yani nilifikiria kitu fulani, kwa Kiingereza utasema I thought. I thought. Ukitaka kusema nilifikiria kuhusu kazi, kwa Kiingereza utasema I thought about work. I thought about work. Kufanya kwa Kiingereza, yani kufanya kitu fulani kwa Kiingereza ni to do. To do. Ukitaka kusema nilifanya, yani nilifanya kitu fulani, kwa Kiingereza utasema I did. I did. Kwa mfano, nilifanya mazoezi kwa Kiingereza utasema I did exercise. I did exercise. Kuchukua kwa Kiingereza ni to take. To take. Ukitaka kusema nilichukua, yani nilichukua kitu fulani, kwa Kiingereza utasema I took. I took. Kwa mfano, nilichukua chakula kwa Kiingereza utasema I took food. I took food. Kuhisi kwa Kiingereza ni to feel. To feel. Kwa mfano, ukitaka kusema nilihisi, kwa mfano nilihisi kitu fulani, kwa Kiingereza utasema I felt. I felt. Kwa mfano, nilihisi uchovu kwa Kiingereza utasema I felt tired. I felt tired. Kusahau kwa Kiingereza ni to forget. To forget. Ukitaka kusema nilisahau, yani nilisahau kitu fulani, kwa Kiingereza utasema I forgot. I forgot. Kwa mfano, nilisahau mwamvuli wangu, kwa Kiingereza utasema I forgot my umbrella. I forgot my umbrella. Kuhifadhi kwa Kiingereza ni to keep. To keep. Ukitaka kusema nilihifadhi, kwa mfano nilihifadhi kitu fulani, kwa Kiingereza utasema I kept. I kept. Kwa mfano, nilihifadhi zawadi, kwa Kiingereza utasema I kept the gift. I kept the gift. Kula kwa Kiingereza ni to eat. To eat. Ukitaka kusema nilikula, yani nilikula kitu fulani, kwa Kiingereza utasema I ate. I ate. Kwa mfano, nilikula pilau, kwa Kiingereza utasema I ate Pilau. I ate pilau. Kuelewa kwa Kiingereza ni to understand. To understand. Ukitaka kusema nilielewa, yani nilielewa kitu fulani, kwa Kiingereza utasema I understood. I understood. Kwa mfano, nilielewa Kiswahili, kwa Kiingereza utasema I understood Swahili. I understood Swahili. Kuendesha kwa Kiingereza ni to drive. To drive. Ukitaka kusema niliendesha, kwa Kiingereza utasema I drove. I drove. Kwa mfano, niliendesha mpaka Arusha, kwa Kiingereza utasema I drove to Arusha. I drove to Arusha. Kuruka na ndege au kusafiri kwa ndege kwa Kiingereza ni to fly. To fly. Ukitaka kusema nilisafiri kwa ndege kwa Kiingereza utasema I flew. I flew. Kwa mfano, nilisafiri kwa ndege kwenda Mwanza. Kwa mfano, nilisafiri kwa ndege kwenda Mwanza. Kwa Kiingereza utasema I flew to Mwanza. I flew to Mwanza. Kuamka kwa Kiingereza ni to wake. To wake. Ukitaka kusema niliamka kwa Kiingereza utasema I woke. Niliamka asubuhi, I woke up in the morning. I woke up in the morning. Kuamka kwa Kiingereza ni to wake. To wake. Ukitaka kusema niliamka kwa Kiingereza utasema I woke. Niliamka asubuhi, I woke up in the morning. I woke up in the morning. Kulala kwa Kiingereza ni to sleep. To sleep. Ukitaka kusema nililala kwa Kiingereza utasema I slept. I slept. Kwa mfano, nililala usiku kwa Kiingereza utasema I slept at night. I slept at night.